Soko la Mbuyuni wameliendeleza hili soko, siku hizi limejengewa vizuri, na nasikia kuna frame hapa mpaka 500,000 kama unataka kuuza bidhaa. Imekuwa ni soko kubwa kuliko hata lile soko ambalo liko la Moshi mjini pale juu, soko la Mbuyuni. Like, kuna fair amount of chaos ambayo inaendelea hapa. Ui, huyo dangigongo.
Yose, hata gusa gari hapo kweli? Hii ya kwako.
Nyomba tembea hata kuangalia dampo. Pita magari ya nini? Kwa nini mtakataka gari?
Sana naye bwana.
Lakini pia ilipokuwa inaendelea kutulia, umesikia Ali huyo, acha tu nasema hivi
Ndio soko la Mbuyuni hapa. Amarido anabadilishana mawazo na Ali Omar Swai hapa.
jana
Naongea mawili matatu kuhusiana na masuala ya hapa.
kuoa tena mwanamke ambaye atakuelewa, mwanamke ambaye
Na pia ni ndugu yake, wanapeana ushauri badala ya kukaa muda mrefu bila kuonana.
kwamba maisha ni hivi.
Hili ndio soko la Mbuyuni. Huyu ni kwenye pilika pilika za biashara hapa.
Um,
Shule mkataa kuondoka. Unacheka tabasamu.
Gesi niko wapi? Kwa Sadala. Unaitwa Longo Road. Inabidi niende zangu Masama sasa hivi. Hapa sasa hivi niko kwa Sadala. Kuna masista. Moshi jua kali pia. Jamaa anavuka barabarani kwa malingo. Anyway, hapa kwa Sadala. Ili jengo sikumbuki kama lilikuwa liko katika operation system anytime miaka ile, isipokuwa msikiti na ukumbuka ilikuwepo. Mkoa wa Kilimanjaro kuna maeneo ambayo hayabadiliki kwa kasi. Na moja eneo ambalo yani liko the same since 90s ni kwa Sadala. Yani nilikuwa napita hapa miaka 90 na ninapopita kwa sasa hivi ni majengo machache sana, liko machache sana, barabara vile vile ilivyokuwa. Sijui kama ni imewaka, lakini haikuwahi kuwaga mbaya hii barabara ya Arusha. Ni nyembamba, lakini siku zote ina lami, wameipachi pachi. Sidhani kama ishawahi kutengenezwa yote kwa nani kwa ujumla, naona tena ikiwa viraka.